Mkomaa kama kipilitoni. Kaka, mwache.
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu. Naomba uende ndani. Nalifanyia kazi.
Kaka, unaniahidi utawafuata?
Nenda ndani.
Hapa ni edit chap chap kazi za watu nizitume. Jamani. Mbona haiwaki? Ah, jamani masiala. Msifanye mimi nikafukuzwa kazi jamani. Hapana. Hebu subiri. Kaka muuza laptop huyu hapa. Habari kaka. Ah, salama. Samani. Mimi ni yule dada ambaye mmeniuzia laptop eh? Mlionifanyia ndo mimi hapa kakaangu. Sasa nashangaa jana nimeilaza chaji na ilikuwa inaingiza vizuri. Sasa hivi naichukua naiwasha haiwaki. I don't know why. Yaani guarantee si mlinipa, naruhusiwa kurudisha, labda mkaangalia tatizo nini au mka exchange mkanipa nyingine. Sasa si nimenunua dukani kwenu lakini. Mima! Wa Mima! Hebu njoo hapa. Wewe hebu naomba nisikilize. Hauna mtu yoyote ambaye una mazoea naye uko nje anatengeneza laptop?
Hapana.
Mungu wangu. Laptop yangu imezima ghafla, sijui tatizo ni nini na kuna kazi za watu natakiwa nitume leo. Sasa mimi nafanyaje?
Dada, labda tumuulize mlinzi.
Unasemaje wewe?
Labda tumuulize mlinzi, atakuwa na namba zao.
Alikwambia ni fundi? Mazoea yameanza lini? Eh? Au nikitoka kuna vitu mnafanyaga huko ndani?
Hapana.
Hebu toka hapa. Toka!
Unataka unizalilishe hapa? Eh? Nimeshakwambia yule mwanamume sio mtu mzuri. Waganga wote wale maibilisi na mashetani. Kwa nini unataka kunifezesha hapa? Kwa nini unataka kunitia aibu? Nikwambieje mwanangu niti, mbona unielewi? Sinaongea na wewe.
Lakini mama, kumbuka yule Baisa ni mwanaume ninayempenda sana. Ukinikataza nisiolewe na yeye, mimi siwezi kuolewa na Gumbwa. Ukiniambia mimi nikaolewe na Gumbwa, mimi sijamzoea, sijui anaishije. Nikiolewa na Baisa najua maisha yake. Tutatafuta tutakachokipata tunakula wote mamangu. Siwezi kukuacha peke yako.
Nimekwambia kelele. Una matatizo gani mwanangu? Wewe umelogwa? Na kweli yule mganga atakuwa kakuloga. Iko kitu sitaruhusu. Simtaki hata kumuona. Kwa nini unataka kunizalisha? Maisha yetu ndo kama unayaona. Uongeze tena matatizo. Mimi nimeshakwambia lazima uolewe na Gumbwa. Utake usitake, yule ndo mwanamume alikuwa sahihi. Yule ndo atatusaidia. Tutakula hata vidagaa, sio kikubwa lakini nafuu kuliko ni kuolewa na mganga. Mimi simtaki wewe mwanamume wako basi, simtaki. Naomba unisikilize mwanangu.
Mama. Mama.
Nimeshakwambia unisikilize.
Mama, please.
Utake usitake.
Please mama, nakuomba.
Toka bana, usiniguse. Nimeshakwambia.
Mama.
Yaani kutwa nzima kwenye vilingi anavaa mikaniki miguu mekundu kama shetani. Sitaki, nimekwambia. Naomba unielewe. Sasa muda wote ujiandae kwa kuolewa na Gumbwa. Umestaka utaki, mimi ndo wa mwisho nishamaliza. Naomba toka. Toka nimesema. Nimesema toka hapa. Mweu nini wewe? Mganga mganga tangu lini? Nilivyokuwa siwapendi mimi waganga wa kienyeji hawa mashetani hawa. Unataka kuniingiza na matatizo ndani mwangu? We mtoto wewe. Mimi ndo nishasema utaolewa tu.
Nina jambo la moto hilo hatari. Tena na bila kukutana na wewe hapa. Yaani nilikuwa nakufuata huko huko kwenu shoga yangu nije nikupe ubuyu.
Wewe nawe uishi. La motelo lipi tena jipya?
Dada, shoga yako Niti anaolewa. Dada anaolewa tena ninavyosikia anaolewa na mwanaume tajiri huyo hatari. Hapa kote hakuna anayemfikia huyo kijana. Upo.
Sema wajua nini? Mimi naona kama vile bahati yake. Yaani kwenye shughuli yake nataka nikaudambue dambue. Yaani nitakula siku hiyo. Nitavaa siku hiyo. Nikijola au wanashona, unajua watu wengine wanashona shona.
Yule kaja juzi tu na ndo anataka kuolewa. Haya, sisi mimi na wewe tumekaa miaka mingapi hapa? Na ndio wazawa. Lakini hata mwanaume kutupigia miluzi shoga yangu tunazekea hapa hapa nyumbani. He, mimi hata sijapenda mwenzio. Hai.
Si sherehe.
Shoga yangu, yani unataka tena hapo kunikera. Yaani wewe baada ya kuplay party yako hapa, ule mwanaume ungempata wewe, yani ungefanya kama wewe. Ye, wewe kumi.
Si acha nifike hivi. Alafu tarudi tuongee vizuri.
Haya, nenda. Yaani mtu baada ya kupambania bahati yake na yeye aolewe, eti linakaa kabisa linamtetea mtu. He, watu wa ajabu. Mimi hata sijapenda lakini jamani, yes, mimi sijui na mkosi gani jamani. Shepu yote hii. Lakini anakuja mtu yani hata eleweki mbele wapi nyuma wapi, amekaa kama kitumbua. Lakini mtu anakuja kupata tena mwanaume tajiri. Makubwa. Usiposhangaa ya Musa utaona Firauni.
Epi mdogo wangu.
Beka,
Kwanza nipo hapa na furaha kubwa sana. Ingawa hii furaha tunashare tu sisi wawili. Yaani mimi na wewe. Na nakumbuka mengi sana kama ngupo baba yetu pamoja na mama yetu. Na mimi furaha ingekuwa imezidi zaidi hapa. Amekubali naenda kumuoa. Niti saizi ni wifi yako kabisa.
kwanza nimefurahi sana kwamba hatimaye chaguo la moyo wako, mahabuba wako amekukubalia na ameelewa hisia zako. Unajua kaka, tangu wazazi wetu walipofariki, umekuwa ukinipenda, umekuwa baba, umekuwa kaka, lakini pia hujawahi kunifanya nijihisi kupungukiwa. Umekuwa na upendo wa dhati sana kwangu kakaangu. Unajua,
Najua ukianza kuongelea hayo utaanza kulia mdogo wangu. Sasa sikiliza mdogo wangu Epi. Issue ambayo inatakiwa hapa saizi kifanyike, jiandae muda wowote ule, twende pamoja kule tukacheze Kigoma, tukafurahie pale, yani sherehe yetu iwe pambe.
sawa kaka, mimi nimekuelewa, ila kaka, naomba nikuombe kitu. Unajua sisi wanawake tunajuana wenyewe. Mwanamke akikupenda huwaga anapenda kweli. Kwa hiyo kaka, nakuomba, hatimaye sasa wifi Niti amekuelewa. Naomba ujitahidi sana ule upendo ambao ulikuwa unanipa mimi, mapenzi yote ambayo ulikuwa unanionyesha mimi, naomba umuoneshe na yeye pia. Usimfanyie kitu chochote ambacho kitaumiza moyo wake, kwa sababu waga tunapitia maumivu magumu sana pale tunaposalitiwa au kuumizwa mioyo yetu na wanaume tunaowapenda. Kwa hiyo nakusihi kakaangu, simama kama mwanaume.
Mdogo wangu, sasa umekuwa. Unajua wakati wote nilikuwa kuchukulia kama ni mdogo tu, lakini kwa maneno unayozungumza hapa naamini sasa umekuwa. Kwa hiyo pia nampenda, kwa hiyo siwezi kumuumiza na nitamlinda. Unajua siku zote mtu unayempenda ni lazima umlinde na umjali. Kwa hiyo kuhusu Niti, ondoa shaka. Mapenzi yote ambayo nilikuwa nakupa wewe na kuonyesha wewe ndio ambayo nitampatia yeye pia.
Najua una wivu sana mdogo wangu. Sitapunguza upendo kwako.
Sawa kaka, sitegemei hilo. Basi kaka, mimi nakutakia kila la heri kwenye maamuzi yako na kwenye jambo lako ambalo tunaliendea sasa hivi. Lakini pia tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ngao yetu na yeye ndo msaada wetu ambao tunautegemea. Naamini ataenda kulifanikisha hili.
Amina, amina, inshallah. Ah, umekunywa lakini dawa yako?
Nimekunywa kaka, unanichunga kama mtoto.
Na kuona kuna udobi shogile.
Niambie shoga yangu.
Vipi nikusaidie mama mtarajiwa bihalu?
Na mtarajiwa nini tena nawe?
Mbona jizima data? Yaani wewe umpata bahati, unaolewa na mtu tajiri. Eh? Uhakika wa hapa. Uhakika wa mavazi unao. Unajibana bana eti. Ndio nini sasa? Umepata bahati, bahatika mama. Yaani watu kule nje wanakusema vibaya, wanakufanyaje? Mishoga yako. Nikaona nitoke kwa sababu wasije wakakuroga. Yaani hapa nimekuja kutoa kijicho cha nuksi.
Aliyekwambia mimi naolewa nani?
Mtaa mzima unajua.
Sikiliza nikwambie, kama ndo kilichokuleta hapa kuja kuniambia mimi naolewa sijui na mtu gani huko ambaye simjui, naomba utoke.
We nawe uambiliki, ushauliki.
Barabara ulioingilia ni nyeupe, hamna hata mdudu aliyepita sasa hivi. Naomba usimame utoke hiyo hiyo.
Yaani wewe.
Mganga wa mtaa. Mbona nitizama sana unijui? Unanifananisha? Mimi nakwambia uniwezi kwa chochote kile. Kuniroga huwezi na huwezi kunifanya chochote. Eti mganga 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 utakuwa wewe. Na nitakunyanyasa mwaka huu na uganga wako na mikofi yako ulovayo utafikiri jini kabula vile. Mpaka useme hiki nini? Umenielewa? Naomba unisikilize. Yaani mpaka utaachana na mwanangu. Hapo mimi na bifu litaisha kini hivi hivi. Ama zako ama zangu. Tapeli wewe, uganga gani? Mganga utakuwa wewe. Wewe si uondoke, unasubiria nini? Utapata shida sana mwaka huu mpaka uachane na binti yangu.
Shem, naomba nisaidie kuongea naye. Najua ndio nimekosea, lakini nimegundua ni wa muhimu sana na ana thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Nimejaribu kuangalia, nimeona wewe ndio mtu wa karibu sana kwake. Naomba nisaidie kwenye hilo Shem.
Shemeji, labda nikutoe hofu tu, usijali kuhusu hilo swala, kwa sababu kwenye mahusiano kuna sehemu inafika mnakosana, lakini kwa sababu mimi nipo, wala usiwe na wasiwasi. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitaongea naye na nitahakikisha mpaka ananielewa na nyinyi mnarudi katika mahusiano kama zamani.
Nitashukuru sana Shem kama utanisaidia kwenye hili, kwa sababu nampenda sana na nimekubali makosa na ndio maana nimeamua kujishusha.
Nimekuelewa shemeji yangu, na pia najua maumivu unayopitia. Sasa hivi hapa ametoka, ameondoka muda sio mrefu, kama dakika 2 zilizopita. Kwa hiyo mradi ushafika hapa, we karibu tu ndani. Mimi akirudi nitamuelezea kila kitu.
Asante.
Aluta, vipi mwanangu? Shemeji amekuja.
Brighton umezingua sana man.
Oa Luta, sikia mwanangu.
Unajua unaonyesha picha gani? Mgeni kaja afu unampita kama umuoni kweli?
Ina maana Brighton, maumivu na mateso niliyopitia kupitia hii takataka, kumbe ulikuwa unafurahia man. Nilikuwa nakuona kama mtu wa maana kwangu man. Unamkaribisha nyoka nyumbani kwangu man. Nisikilize nikwambie man. Naomba hii takataka iondoke. Na kuheshimu.
Sasa umesikia shemeji? Wewe usijali. Alafu sasa nachokwambia kitu kingine, wewe unalala humu humu ndani. Sio umenielewa? Au ng'oki jino moja abadan. Usiwe na hofu kabisa. Yaani yule pale kajaa hapa. Sio unanielewa? Umenisikia shemeji? Ah, karibu ndani, twende ndani, twende ndani shemeji.
Sasa kaenda wapi na huyu? Luta! Luta! Sasa ndo nini hivi? Yaani namletea chakula afu yeye hayupo. Mimi hata sipendi. Yaani mtu namjali afu hata haoni thamani yangu. Sasa kaenda wapi saa hizi?
Kukupenda imekuwa sababu ya kuniumiza we aya. Nakupenda unaona kama naigiza, sio sawa. We binadamu gani usijua thamani ya pendo?
Mganga wa waganga Baisa, kiukweli toka amu ya kwanza nilivyokuja hapa na ile dawa ulionipa nimefanya vile vile kama ulivyoniambia, lakini cha ajabu huwezi ukaamini, hakuna kichobadilika hata kimoja, kwa sababu ndo kazidi kuwa kama chui, hataki hata kuniona, sio kunichamba huko. Naweza nikasema kabla sijaja hapa na kipindi nilivyokuja hapa, bora kipindi ambacho kabla sijaja hapa, lakini toka nilivyogusa hapa ndo kabadilika kabisa. Kafue baba kaburini, sina uhakika nitakuja kumpata kweli, mpaka nakata tamaa.
Kobelo,
Baisa,
ulikuja hapa na nikakupatia dawa, na ile dawa ilikuwa na masharti, lakini wewe haukutimiza masharti.
mimi simetimiza masharti mgangangu Baisa, nifanye hivyo kwa nini?
Tazama hapa.
Kaka mzuri wewe. Hey, mbona wewe handsome hivyo? Uko smart hivi, hata smart suruali. Kiukweli mimi napenda wakaka kama wewe. Ona lipsi zake jamani. Macho, kipua. Kipua cha Kisomali. Kaka. Kiukweli mimi napenda wanaume kama wewe. Ana usi fulani hivi wa kung'aa. Anapiga fulani hivi kofia yake. I say, kiukweli mimi nimekupenda. Ningekupata kama wewe, nahisi ningeenjoy sana. I say, sijui utanikubalia. Hizo sauti unazozitoa mbona zinanishawishi mimi. Kiukweli mimi kiujumla ni kila kitu nimekipenda kutoka kwako. Sijui utakuwa na mtu.
Usifanye hivyo.
Yaani mimi ningepata mwanaume kama wewe nitake nini tena mimi hapa duniani?
Mungu asante.
Ina maana umekubali?
Mimi mwenzio nimekubali. Nimekubali.
Aya, nitakutafuta.
Utanitafuta. Haina shida. Kwa hata kusema asante nalokosa. Nimesema asante kweli. Alo mimi mpuzi.
Kobelo, wananiita mganga Baisa. Huu uganga mimi nimepewa na babu yangu ili niwasaidie wote watu wa mtaa huu, na lengo langu mimi hapa sio kuharibu, ni kutengeneza. Ulikuja hapo ulinionyesha kabisa kwamba una shida, nikataka nikusaidie, lakini masharti alisema usiongee na mtu yoyote.
Mganga Baisa, mimi najua kweli hapo nimekosea. Na kiukweli kutoka moyoni mwangu mimi nampenda sana yule binti. Na malengo naye mengi sana. Najua kuteleza si kuanguka, japo nishaanguka. Hakuna tegemezi lingine zaidi kwako. Imefika wakati mimi ananishikia pua hivi. Yaani mimi naonekana kinyesi. Mganga Baisa, umekaa na mimi hapa muda mfupi vipi nanuka?
Sasa basi, nakupatia dawa nyingine.
Tashukuru, tashukuru. Tashukuru, saidie baba.
Masharti ni yale yale.
Kama ya mwanzo.
Masharti ni
Yale yale.
usiharibu maelekezo.
Tuko makini. Tuko makini. Naje.
Umeona huu mti? Huu mti unapatikana kwenye visiwa vya Komoro, na huu mti hapa Tanzania unakuja mara moja kwa mwaka.
Saidie babangu.
Huu mti utaenda kuweka kwenye mto pale unapolalia. Asubuhi hautaukuta, na hiyo ndio itakuwa siku ya kwenda kuongea naye huyo mwanamke. Si unanielewa?
Naomba rudie mara mbili. Nikaweke wapi?
Kwenye mto unaolalia.
Zoezi dogo.
Kamata.
Ah. We mtu we dawa. Naomba ukamchokonoe Sapna. Sapna mpenzi wangu. Ukanisaidie siku za masharti mimi. Nashukuru Mganga Baisa. Sina cha kukulipa, maana hata hela yenyewe mpaka nifanikiwe ndo nikulipe. Nashukuru, nikimpata kuna vitu vingi nimeahidi nitakupa. Acha niondoke. Machozi hayo tunayo nayo kwa ajili ya mtoto huyo Sapna. Ungemuona Mganga Baisa. Alo. Ungebarikizo kwa mizimu. Acha kidogo. Haya, baba mimi naondoka. Au nisiongee nawe tena.
Mi mama. Toka jana nasikia kelele huko, madamu ana shida gani huko?
We, madam kakasirika. Yaani kuna tatizo.
Unamaanisha nini kusema kimenuka huko ndani? Unafukuzwa kazi?
Laptop yake imeharibika kufanyia kazi.
Laptop yake ndio kila kitu man.
We acha. Hiyo laptop ndo anaifanyia kazi. Na kuna kazi za watu kibao hajamaliza.
Vipi mwanaume wake hawezi kumnunulia man?
We! Hawazi mapenzi sasa hivi. Huyo mwanaume wake aliachana naye. Kisa cha kukuleta wewe, mwanaume wake kagombana naye. Hataki kabisa hata aingie humu ndani.
Kwa hiyo laptop imekuwa kikwazo kwake man. Basi nenda man, sijakakuona unaongea na mimi.
Aya, ila chonde chonde baba, usije ukamwambia madam.
Sawa man. Oya, Brighton man. Nahitaji kuna kitu unisaidie man. Mimi nipo kwa huyu manzi man. Sasa kuna tatizo limetokea man. Nenda pale dukani kwa kina Maya man. Waambie nataka laptop moja kali. Aniletee man. Wape direction pale kwenye huu mtaa man. Alafu asijifanye kama mimi ananijua pale, agonge ampatie yule binti ampe man. Alafu ajifanye man. Haya sawa. Sasa hivi man.
Kobelo, umefuata nini tena nyumbani?
Ah, unauliza swala kukufuata mimi wewe?
Hapa nimekuja kwa ajili yako. Niko serious, nakupenda. Mi siogopi. Mi napopenda sehemu siogopi. Mimi na mapenzi ya dhati juu yako. Ndio maana kuna muda mimi najifananisha na Sherukani. Watu ambao tukipenda tuko serious.
Hivi Kobelo, wewe nikwambie mara ngapi? Yaani umeona itoshi mpaka umenifuata na nyumbani.
Kwani mama yupo? Mama hataki wepo, kwani mimi kuongea naye mimi ndio nyumbani, lakini Sapna nashindwa kujizuia. Kuna muda huko hata nikisema nitembee tembee, ninatembea naona watu sura mbovu. Bora nikuone wewe malaika wangu. Hata bado hata duniani hapa tubaki wawili, muda tukipita ta Sapna. Ta Sapna. Sapna. Furaha yangu kukuona mara kwa mara. Umeona?
Kobelo, hebu niache niendelee na maisha yangu. Sitaki tufuatiliane.
We Sapna. Unachokiongea unakisikia au tusifuatiliane? Mimi Kobelo niache kukufuatilia Sapna. Hiyo nguvu naitoa wapi? Siwezi. Sapna, siwezi. Mimi nina ndoto nyingi na wewe.
Kobelo, usinisababishie matatizo. Toka kwetu.
Mimi siwezi, mimi siwezi. Naposema siwezi mpaka nishike kipaza nitangaze jinsi ninavyokupenda.
Kobelo, mimi naona unielewi. Toka kwetu.
Sapna, unanifukuza.
Toka kwetu Kobelo.
Mistoki.
Nitakuitia mwizi Kobelo. Toka kwetu.
Sapna, nisikilize. Nipe nafasi hata siku moja ujue nakupenda kiasi gani.
Mwi!
Mi mama. Kuna mzigo wa madamu hapo, kuna mtu amekuja hapa ameleta, amesema hii imeagizwa na mtu ukampatie laptop yake.
Ha? Luta, hii si laptop hii?
Ni laptop man.
Huu msala sitaki. Hapa ngoja tu nikamwite mwenyewe haje kuchukua.
Mbona hamna shida yoyote man? Yaani ameelekezwa nyumba hii. Nilivyomfungulia nikajua ni hii nyumba man, na namba ya nyumba kaitaja hii. Wewe mpelekee man.
Mimi siwezi. Nisije nikachukua nikaenda kuwashua moto huo. Sitaki, ngoja tu nikamwite mwenyewe.
Madam, habari yako man?
Salama.
Samani. Kuna mzigo wako uliagiza wameuleta hapa man. Laptop.
Mbona mimi katika kumbukumbu zangu sijamwagiza mtu yote mzigo aniletee nyumbani kwangu?